Baadaye.
Na tunaanza taarifa yetu ya habari kwa kuanzia hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo linawashikilia baadhi ya watuhumiwa waliotajwa katika ripoti za kamati zilizochunguza madini ya almasi na tanzanite yaliyokabidhiwa jana kwa Rais Dr. John Magufuli.
IGP Sirro amesema hayo jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari na kuagiza viongozi wote waliotajwa kufika kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa mahojiano zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Za vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie yote haya na vifanye haraka.
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kukabidhiwa ripoti mbili za uchimbaji wa madini ya Tanzanite na almasi na kutoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kwa wahusika waliotajwa kwenye ripoti hizo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama limeunda kikosi kazi cha kushughulikia ripoti hiyo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro anabainisha kukamatwa kwa baadhi ya watuhumiwa na kuagiza viongozi wengine waliotajwa kufika kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa mahojiano zaidi.
Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, alafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasubiri kukamatwa.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro amesema hali ya usalama hapa nchini ni shwari licha ya kuwepo kwa matukio machache ya uhalifu ikiwemo mauaji yaliyotokea wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga ambayo yamedhibitiwa baada ya watuhumiwa kadhaa kukamatwa.
Timu zetu zinaendelea vizuri sana. Kuna baadhi ya watuhumiwa ambao walikimbilia maeneo mbalimbali, wengi wamekamatwa na mahojiano yanaendelea. Na niwaambie Watanzania sasa wanaweza kwenda kufanya shughuli zao kule bila mashaka yote, kwa sababu kile kikundi kidogo takriban 90% wameshakamatwa na sheria itachukua mkondo wake.
Aidha, IGP Sirro amesema jeshi hilo linaendelea kwa upelelezi kuhusu tukio la mlipuko uliotokea katika ofisi za mawakili wa IMA pamoja na utekaji wa watoto mkoani Arusha. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Dalin Saidi, TBC.
Shukrani.